Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunakushukuru sana kwa mchango wako. Nilimwita Mheshimiwa Joseph George Kakunda, wakati huo Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa utulivu wake wakati alipokuwa anawasilisha hotuba yake hapa bungeni asubuhi. Hongera sana. Mimi nitachangia maeneo matatu. Kwanza nitazungumza neno la shukrani, la pili nitazungumza kidogo maajabu ya Rais Samia, alafu mwisho nitahitimisha na ushauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika shukurani kwa niaba ya wananchi wa Sikonge, naomba niwasilishe shukurani zetu za pekee kabisa na za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amekuwa akiyasikia maombi yetu na kututekelezea bila kusita. Ametupatia fedha nyingi kwenye sekta za elimu, afya, maji, umeme, miundombinu ya barabara, kilimo cha umwagiliaji na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli hapo tunashukuru sana. Tunaomba Mheshimiwa Waziri utufikishie salamu zetu hizi za shukrani kwa Rais ili atambue kwamba tunathamini sana jinsi ambavyo amekuwa na sisi kwa shida na raha muda wote daima. Asante sana. Pili nieleze kidogo maajabu ya Mheshimiwa Rais. Ajabu la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2022 saa 3 hadi saa 5 usiku katika hoteli ya Serena, ukumbi wa muziki, Mheshimiwa Rais alihudhuria hiyo hafla ambao miongoni mwa waandaaji walikuwa ni Mheshimiwa Joseph Mbilinyi au Sugu. Hili ilikuwa ni hafla ya muziki wa vijana wa hip hop. Hakuna rais yoyote Tanzania aliwahi kufanya jambo hilo la kutoka Ikulu usiku kwenda kwenye muziki wa vijana. Watanzania walifurahi, lakini dunia ikashangaa. Hafla pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni tarehe 8 mwezi wa 3 2023 huko Moshi, Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi kwenye kongamano la wanawake la siku ya wanawake duniani ambalo liliandaliwa na baraza la wanawake wa Chadema au BAWACHA. Tukio kama hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwenyekiti wa chama kinachotawala kwenda kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano ambalo limeandaliwa na chama cha upinzani halijawahi kutokea, sio Tanzania tu bali duniani. Kwa hayo ni maajabu ambayo Mheshimiwa Rais ameyatumia kuipa elimu dunia kuhusu falsafa zake za kuiongoza nchi hii ambazo ni maridhiano, kustahamiliana, mabadiliko pamoja na kujenga nchi upya. Kwa hiyo bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jinsi ulivyompongeza, inatakiwa tuendelee kumpongeza siku zote kwa jinsi ambavyo ameendelea kuonyesha maajabu duniani. Kwa hiyo nampongeza sana kwa maajabu yake hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na maeneo machache ya ushauri. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Waziri atakumbuka kwamba na wabunge wote na naibu mawaziri, tarehe 4 siku tumeanza bunge la bajeti hapa, niliandika barua ya wazi, na kwenye barua ya wazi niliainisha ukubwa wa jimbo la Sikonge, kilomita za mraba 27,873, inazidi mikoa 11, mikoa kamili. Mkoa wa Kilimanjaro kwa jimbo langu unaingia mara mbili kwa eneo la kijiografia. Kwa hiyo mtawanyiko wa kata ulivyo na vijiji ulivyo unaweka changamoto ambazo ndugu zetu hawa wa TAMISEMI wanatakiwa watupe kipaumbele maalum. Jambo la pili, niliainisha kwenye barua yangu ile jinsi ambavyo idadi ya watu imeongezeka Sikonge kutoka watu 179,883 mwaka 2012 hadi watu 335,986 ambao ni ongezeko la karibu mara mbili, na katika ongezeko hili asilimia 45 ni watoto ambao wanatakiwa kuwa shuleni. Kwa hiyo tunahitaji shule mpya zaidi ya 25. Tunahitaji madarasa 1039. Tunahitaji madarasa ya kukarabati 90. Tunakukaribisha maboma 200. Na mambo yote haya nimeainisha kwenye barua yangu ya wazi na Mheshimiwa Waziri ameisoma. Naomba sana vipaumbele ambavyo nivieleza kwenye ile barua yangu ya wazi, naomba wavikumbuke wakati watakapopata fedha zile ambazo zinakuja nje ya budget, kwa sababu haya mengine yapo ndani ya mengine yako ndani ya budget ambayo tutapitisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, La pili, ninaomba serikali ikamilishe na ilete bungeni mswada wa sheria ya elimu kutekeleza sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo ilitoa maelekezo kwamba mtoto asome kuanzia chekechea mpaka form 4 bila kupumzika. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hata ile sheria ya ndoa ambayo ilikuwa inazungumzwa sana kwenye jamii itakuwa haina maana tena kama tutapitisha hiyo sheria ya elimu, kwa sababu mtoto atasoma kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4 bila kupumzika wala kuishia darasa 7 wala kuishia wapi. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa suluhisho la matatizo na mjadala kwenye jamii huko kuhusu mambo ya ndoa, maana sheria ya elimu haitaruhusu mtoto mwanafunzi aolewe.
Asante sana Mheshimiwa Kakunda kwa mchango wako.
Mheshimiwa, nashukuru, naunga mkono hoja.
Nilimwita Mheshimiwa Hamisi Mwagao Tabasamu. Wakati huo mchangiaji wetu wa mwisho atakuwa ni Mheshimiwa Deo Sanga.